Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. E bwana, jana ni moja kati ya siku ambayo nimeipata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo sasa utofauti wa Kiingereza cha Shilole na Kiingereza cha mtoto wa Diamond Platnumz upo. Yaani Shilole mwenyewe jana alibaa akafeli kabisa kujizuia, akasema da, I say hii ni komesha kwa kile ambacho amekifanya. Kikweli kabisa hii ni komesha. Mimi nikaipata hiyo nafasi nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION ili aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Shilole, lakini pia ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaenda kwa jina la Princess TIFFAH. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza jana, basi nadhani wote mbavu zilikuwa zinawaishia, kwa sababu kwanza Shilole alifika nyumbani kwa Zari bila kuwa na taarifa ya watoto ya kwamba jamani, your auntie is coming. Yani watoto hawakufahamu kama Shilole alikuwa anaenda nyumbani kwao. Lakini pia ni kwamba tunafahamu ya kwamba Princess TIFFAH ni moja kati ya watoto ambao wanazungumza Kiingereza kuliko kawaida. So ni miongoni mwa watu ambao pia waliweza kushtuka mara baada ya kumwona Shilole amefika pale pap, amevalia nguo ambayo inafanana na mama yake, lakini pia alikuwa na furaha ya hali ya juu mara baada ya kuweza kumwona Zari the Boss Lady na kuweza kujumuika naye nyumbani kwake. So ni moja kati ya moment pia ambazo niweza kuziona pale, nikasema ni miongoni mwa moment ambazo sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili kuweza kutambua kitu ambacho kilijitokeza kwa siku ya jana. Sasa unaambiwa mara baada ya Shilole kuweza kufika pale, cha kwanza aliweza kumkumbatia mtoto wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Princess TIFFAH, na kuweza kumshika na kuweza kuzungumza naye kwa namna moja ama nyingine. Na mara baada ya kuweza kuzungumza naye, aliweza kuwa anazungumza naye Kizungu, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba alikuwa anashindwa kuelewana naye. Alikuwa anajaribu kuzungumzia ugali kwa Kizungu. E bwana, Shilole ugali ukamshinda kuweza kuzungumza hicho Kizungu chake. Yaani kuzungumza neno ugali kwa Kizungu ikawa ni mbindo sana. Na nakumbuka pia aliweza kusaidiwa na Zari the Boss Lady ambaye aliweza kumzungumzia na kuweza kumwelekeza TIFFAH kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia kwa upande wa Shilole aliweza kukiri kabisa kwamba da, bwana Zari ni noma sana. Lakini pia aliweza kuandika ujumbe kwa ajili ya Diamond Platnumz kuonesha ni kwa namna gani pia ambavyo alikuwa ameweza kubaa kwa Kiingereza cha TIFFAH. Shilole pia aliandika hivi: mdogo wangu Diamond Platnumz, TIFFAH hakika kanitoa jasho la nywele. Akamtaga Zari the Boss Lady, akasema natumai umeenjoy my food kutoka Shishi Food. Ni mara baada ya kuweza pia kupata nafasi ya kuweza kuandika kile ambacho mwana HAS_BILLION pia unaweza kuwa umepata nafasi ya kuweza ukiona kwa mrembo wangu, lakini pia dada yangu Shilole ambaye aliweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya upande wa Instagram. Lakini pia ninaweza nikasema kwamba huenda hii ni miongoni mwa posti ambazo Shilole aliwahi kuziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, posti ambayo ilijaliwa kuweza kuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao waliweza kucomment. Yani ana comment zaidi ya 2000 ndani ya masaa machache ambayo yamepita. Na hii ni ishara tosha kwamba Shilole watu wameweza kupendezwa na kile ambacho aliweza kukifanya alipokuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mimi pia nimepata nafasi of course ya kuweza kuitazama hii video zaidi ya mara moja. Ni video ambayo upende usipende unajikuta unacheka tu, kwa sababu Shilole aliweza kufanya kama vituko kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale, na hata mimi mara baada ya kuweza kuiona hii pia nilijikuta nacheka kwa sababu haikuwa jambo ambalo lilikuwa linategemewa. Tunatambua kwamba Shilole anazungumza Kiingereza vizuri tu, yaani miongoni mwa warembo ambao unapokuja kuzungumza swala la Kiingereza kwa upande wa Shilole, basi ni lazima utakuwa una enjoy kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimejaribu pia kutazama baadhi ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuandika baadhi ya jumbe mara baada ya Shilole kuweza pia kuandika kile ambacho amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Nikagundua kwamba of course sio tu HAS_BILLION ambaye nimeshangazwa na kile ama nimecheka kwa kile ambacho Shilole alikuwa amekiandika, bali watu wengi pia wameweza kushangaa, lakini pia watu wengi wameweza kucheka kwa kile ambacho Shilole Alikuwa amekiandika. Kwa mfano, labda nikisomee tu comment chache za watu ambao amepata nafasi ya kuweza kuachia komenti zao kwa kile ambacho alikuwa amekiandika pia Shilole kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Comment ya kwanza ni kutoka kwa mrembo wangu Esma Platnumz. Amecheka sana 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 mara baada ya Shilole kuweza kuandika hicho ambacho alikuwa amekiandika. So ni miongoni mwa watu pia ambao amepata nafasi ya kuweza kuandika kile kitu ambacho alikuwa amekiandika. Lakini ukiachana na upande wa Esma Platnumz, nimeipata pia comment ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pia amekuja hapa akacheka sana mara baada ya Shilole kuweza kusema kwamba I say, mdogo wangu Diamond Platnumz, naona leo TIFFAH kanitoa jasho la nywele na ninatumai kwamba pia Zari ameenjoy, anaona vile ambavyo TIFFAH amemtoa jasho la nywele. Na Diamond Platnumz akawa amekuja hapa akacheka sana, na then nikaipata pia nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Shilole alikuwa amekiandika Mwana HAS_BILLION, nacho akawa amekuja akaweza akamtagi pia Diamond Platnumz na akasema, sema nimepambana sana, yani sio kawaida, kiukweli kabisa nimepambana sana kuliko kawaida. Ni moja kati ya message ambayo nimeipata Mwana HAS_BILLION, message ambayo of course Shilole ameweza kushare na wana HAS_BILLION ambao amepata nafasi ya kuweza kujumuika naye kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza siku ya jana, na ninatumaini ya kwamba kila mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekiandika Shilole, basi moja kwa moja ni miongoni mwa watu ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuona na kujumuika kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wangu wa kwanza kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Mimi nimpongeze Shilole kwa hatua ambayo anayo ya kuingia level nyingine ya kuzungumza na watoto wa Diamond Platnumz kizungu, lakini pia niwapongeze watoto wa Diamond Platnumz kuweza kujaliwa kupata nafasi ya kuongea na shangazi yao Shilole.
How are you, my friend? How are you? Tell me. Are you okay?
Yeah.
Did you eating before?
Yeah.
Do you eat? What did you eat?
I don't know.
You don't know it? I come with the food. You know, I have shishi food. You know shishi food?
Yeah.
Yeah. Take the ninaomba mfuko nimpatie mwanangu chakula. Eat, you can eat rice, ugali, chips with chicken. Okay? Yeah?
You know what is ugali? It's pap.
Ugali is like
Pap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.